Don't forget to subscribe, to like, share and comment. SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Karibu sana ndugu mtazamaji wa channel hii ya SAVP TV ambayo inapatikana hapa Dodoma, Tanzania, kwa ajili ya kuweza kukuletea kipindi hiki kizuri sana na somo hili zuri sana. Na karibu sana nikukaribisha wewe ambaye upo mikoa mbalimbali, mikoa ya kaskazini, kule Arusha, kule Kilimanjaro, lakini pia na mikoa ya nje ya nchi. Karibu sana tuendelee na kutafakari Biblia katika kipindi hiki kizuri. Na kabla tujaendelea, hebu tuweze kuomba. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ulinzi wako. Mungu wetu, Mungu mwenye huruma, katika kipindi hiki tunaomba kwamba ukawe pamoja nasi ukatuongoze. Hebu shuka Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi, atulie katika jina la Yesu, amina. Na siku ya leo tunaenda kujifunza somo zuri sana katika maandiko yetu matakatifu, Biblia ambayo ni Biblia pekee ambayo inaweza kutuleta katika wokovu. Na siku ya leo tutakuwa na somo ambalo linasema tutapataje kupona? Tutapataje kupona? Na fungu letu elekezi itatoka katika kile kitabu cha Waebrania. Waebrania na ile sura ya pili na ule mstari wa 3. Nami nitaenda kusoma kwa jina la Bwana. Waebrania 2 na ile mstari wa 3 anasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Tutapataje kupona? Waebrania anatuambia kwamba sisi je, tutapataje kupona? Tunaenda kuangalia kitabu hiki cha Waebrania. Ni kitabu ambacho hakika hakijaandikwa mwandishi wake na hakijaandikwa hata tarehe ya kuandikwa, lakini ni kitabu ambacho tukiangalia kwa umakini vizuri, ni kitabu ambacho hakika lazima tukiangalia vizuri kwa umakini na tujue kimeandikwa katika mazingira gani. Na siku ya leo nimetamani kwamba tukajifunza katika kitabu hiki kizuri sana. Ni miongoni mwa vitabu vizuri sana katika kitabu cha katika barua za Agano la Kale. Na nikwambie tu ya kwamba ukijaribu kufuatia vizuri mandhari ya uandishi wa kitabu hiki, utajaribu kugundua kwamba mwandishi wa kitabu hiki alikuwa ni Mkristo Myahudi, lakini pia ametumia sana nukuu za Agano la Kale, lakini pia ameweza kutumia taratibu za hema ya kukutania, yani hema la kukutania, yani hekalu la hapa duniani katika kipindi cha Wanaisraeli. Kwa hivyo ukijaribu kufuatia vizuri, kuna baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba yawezekana kitabu cha Waebrania kimeweza kuandikwa na Luka, lakini mawazo ni ya Paulo. Kuna wanazuoni wengine wakasema kwamba hichi kitabu kimeweza kuandikwa na Paulo katika Kiebrania, lakini kimeweza kutafsiriwa na Luka katika Kiyunani. Lakini yote hayo tunaunganisha, tunasema kwamba mawazo ambayo yapo katika kitabu hiki ni mawazo ya Paulo, kwa sababu Paulo alikuwa ni Myahudi ambaye alikuwa anamfahamu Yesu na amemfahamu Yesu, na baadaye alikuwa anamtangaza, na hata kabla ya hapo alikuwa amejifunza vizuri taratibu za Kiyahudi, taratibu za hema la kukutania. Kwa hiyo tunajua kwamba mawazo ambayo yapo katika kitabu hiki cha Waebrania ni mawazo ya Paulo. Ni Paulo ambaye amezaliwa kule Tarso, Tarso ambayo ilikuwa ni Syria, ambayo sasa ni kusini mwa Uturuki, na Tarso ambayo ilikuwa ni mji kabisa mkubwa katika kipindi kile. Na huyu alikuwa ni Mwebrania katika kabila la Benjamini. Huyu ndiye Paulo ambaye kipindi cha nyuma alikuwa anaitwa Sauli. Baadaye aliongoka akatoka katika Sauli katika kuwatesa watumishi wa Mungu, na baadaye akawa Paulo, ambao katika Kigiriki tunasema Paulos. Kwa hiyo baadaye amekuwa Paulo, ameanza kutangaza Injili. Ameanza kutangaza Injili kwamba Yesu ndiye mwenyewe anayeweza kuokoa. Ndio maana tunaenda kuangalia habari zake na magani alivyoandika kitabu hiki cha Waebrania. Kwa hiyo katika hii sura ya pili ameweza kumtambulisha Yesu. Na katika kitabu hiki cha Waebrania kimeweza kuandikwa kwa Waebrania. Waebrania ikiwa inamaanisha kwamba ni Wakristo Wayahudi, hasa ni ambao walikuwa wamepokea Ukristo, lakini wamepokea Ukristo lakini baadaye wakakata tamaa. Hii ni baada ya kuwa walio katika mateso makubwa sana. Ni mateso ambayo yaliwahusisha wakaweza kufungwa gerezani, wengine wakaweza kuacha hata mali zao, wengine wakaweza kuwa maskini. Na sasa baadaye wakakata tamaa. Na baada ya kukata tamaa, hawa Wakristo wakaanza kukata tamaa na kuanza kuiacha imani. Sasa Paulo anawaandikia hawa Waebrania au Wakristo Wayahudi kwa ajili ya kuwatia moyo. Na katika kitabu cha Waebrania unakuta kwamba kina mtindo wa mahubiri ya maonyo au kuonya, lakini pia kutiana moyo. Na ndio maana utaona kwamba katika barua hii ni tofauti na barua zingine za Paulo.
Yenyewe imekaa kwa mtindo wa mahubiri. Kwa hiyo anawaandikia hawa Wakristo hawa ambao wamekata tamaa baada ya kuwa wameteswa, anawaandikia kwamba tunaye Yesu ambaye ni mpatanishi wetu, ambaye ni shujaa wetu, ambaye ni mjumbe wa agano lililo jipya, lakini pia zaidi ya yote ni kuhani wetu mkuu ambaye yupo katika mkono wa kuume wa Baba, ambaye anatuombea. Kwa hiyo kupitia barua hii tunapata ufariji mkuu sana, kwa sababu Yesu ametambulishwa kama mwana wa Mungu, kama Mungu mwenyewe. Ametambulishwa pia kwamba ni shujaa wetu. Kwa hiyo hawa Waebrania wakaanza kupata ufariji wa pekee. Na hivyo hata sisi leo tunapata faraja pekee. Na ndio maana nimechagua kitabu hiki kwa ajili ya kuletea kwamba kiweze kutupatia faraja pekee kupitia hii sura ya pili. Na sura ya pili naipenda sana kwa sababu Paulo mwenyewe anasema tutapataje kupona? Tutapataje kupona? Napenda nikurudia fungu hili ambalo nalipenda sana, ni fungu zuri sana. Kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Anasema kwamba tutapataje kupona ikiwa kama tutakataa wokovu namna hii? Huu ni wokovu gani huu? Hakuna wokovu mwingine ambao ushatambulishwa na mbingu katika Biblia na katika wanadamu isipokuwa ni wokovu kwa neema, kwa njia ya imani kwa Kristo Yesu. Hakuna wokovu mwingine yoyote. Naposoma kuanzia Mwanzo nakutana na hii wokovu kwa njia ya neema, kwa neema, lakini pia kwa njia ya imani, lakini pia kwa kupitia Kristo Yesu. Naposoma Mwanzo, naposoma Kutoka, naposoma Kumbukumbu la Torati, Hesabu, mambo ya Walawi, nakutana huu wokovu ambao ni kwa njia ya imani, lakini pia sio kwa nguvu zangu, hii ni kwa neema peke yake, lakini ni kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo natamani kwamba tuweze kujifunza somo hili kwamba kama tutakataa huu wokovu, huu wokovu ambao umenenwa na Bwana, lakini pia uko umedhibitika kwa watu baadhi, kwa baadhi ya mitume, sasa tutapataje kupona kama utakataa wokovu huu? Unajua wokovu ulianzia wapi? Wokovu huu ulianzia mbinguni. Ngoja nikwambie, unajua hakuna wokovu wowote, hakuna wokovu wowote ambao haupitii kwa Yesu Kristo. Kuanzia Agano la Kale hadi Agano Jipya, wokovu wote tunapitia kwa Yesu Kristo. Lakini pia katika wokovu kuna agano, yaani agano kati ya Mungu na wanadamu. Pasipo injili hakuna agano, lakini pia pasipo agano hakuna injili. Yaani agano ni makubaliano baina ya watu wawili, kati ya Mungu na wanadamu, lakini hili agano ni kwa ajili ya kuokoa watu wake. Kwa hiyo Mungu na wanadamu wameweka agano kwamba ni kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Na hili agano limeanza kuanzia kule, kuanza kwa Adamu, kwa Nuhu na kwa Ibrahimu na kadhalika. Na hili agano ni agano la neema. Na ngoja nikwambie, hakuna maagano mawili au matatu, ni agano moja tu kuanzia mbingu ziumbwe. Hili ni agano la neema. Ngoja nikwambie, agano la Mungu na wanadamu ni kwamba Mungu aweze kuokoa watu wake, na ni kwa njia ya imani kwa kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo nikwambie, kiini cha agano ni injili, na kiini cha injili ni agano. Hii inanipatia picha ya kwamba kuanzia kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, hata kabla basi kulikuwa na agano, hata muda huo huo kulikuwa na injili. Yaani ukisema injili unamaanisha neema. Kwa hiyo ngoja nikwambie, Mungu wetu ni Mungu wa neema. Kumekuwa na mafundisho mengi sana ambayo amekuwa akisema kwamba neema imeanzia katika kipindi cha Agano Jipya. Lakini ngoja nikwambie, Mungu wetu ni Mungu wa neema, na maagano yote ambayo anafanya Mungu ni maagano ya neema. Hakuna maagano yoyote ambayo ni tofauti na neema. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa neema. Na hapo hapo katika agano basi tunapata kwamba hapo hapo kuna injili, yani kuna neema. Haleluya. Kwa tunaendelea kujifunza. Tunaendelea kujifunza. Paulo anaambia kwamba tutapataje kupona ikiwa kama tusipojali wokovu namna hii? Tutapataje kupona wokovu huu ambao umetangazwa kuanzia zamani sana kwamba ni kupitia Yesu Kristo na ni kwa njia ya imani na ni kwa neema. Kama tukivunja huu wokovu, kama tukivunja hii ahadi, je, tutapataje kupona? Ngoja nikwambie, napoongea maneno haya nakumbuka na tafakari kipindi ambacho mwanadamu ameingia dhambini, mwanadamu ambaye alikuwa ameumbwa kwa sura lakini pia kwa mfano wa Mungu ameweza kuingia dhambini. Kwa hiyo nikwambie, mbingu zikakaa kimya, mbingu zikakaa kimya, mbingu zote, Mungu mtakatifu, malaika wote waliokuwa mbinguni wakakaa kimya, kwa sababu huu mwanadamu ambaye Alikuwa ameumbwa kwa mfano sura ya Mungu, ambaye ana tabia Mungu ndani yake, huyu Adamu na Hawa. Lakini sasa ameweza kuingia kwa mshtaki Ibilisi, na Ibilisi ameweza kuchukua uongo wake, ameweza kuweka ndani yake. Sasa imempelekea sasa mbingu zikafadhaika, zikaona kwamba sasa huyu mwanadamu ambaye tulikuwa tumeweka kama mfalme kwa duniani ameweza kumsikiliza shetani. Kwa hiyo shetani amekuwa mtawala wake. Je, tutafanyeje? Ngoja nikwambie, mbingu zilikuwa na uwezo wa kuweza kuumba mwanadamu mwingine, zilikuwa na uwezo, lakini pia zilikuwa na uwezo kwa ajili ya kuweza kuumba dunia nyingine. Lakini ngoja nikwambie, na hapo tafakari hivyo, naposoma Biblia yangu na tafakari kwa macho ya kiroho kwamba kipindi ambacho dhambi imeingia ulimwenguni, naona kule picha kule mbinguni, basi Mungu Baba amekaa, lakini pia Mungu Mwana, lakini pia na malaika wamekaa. Unajua dhambi ilipoingia mbingu zote zikatikisika, na zilipotikisika sasa na zikahuzunika. Kwa mbingu zote zikawa na huzuni, mbingu yote ikawa na huzuni, kwanza Mungu Baba, Mwana, lakini pia na Roho Mtakatifu, lakini pia na malaika wote wakahuzunika. Ndipo ambapo namuona Baba amekaa kwa huzuni, lakini pia namuona Mwana amekaa kwa huzuni, lakini pia na malaika wenyewe wamekaa kwa huzuni. Kwa hiyo nikwambie, ndipo ambapo namuona Mwana anaenda, ananyenyuka taratibu, anaenda kwa Baba, na alivyoenda kwa Baba wanakaa taratibu, wananongonezana. Kwa hiyo nikwambie, Mwana anamwambia Baba kwamba sasa tutafanyeje hapa, kwa sababu mwanadamu ambaye tulikuwa tumemuumba kwa mfano na uwezo wetu, ambaye alikuwa anatuwakilisha, ambaye alikuwa na tabia yetu, sasa ameweza kuingia dhambini. Sasa tunafanyaje? Ndipo ambapo naona Baba kwa huzuni kubwa anasema kwamba hapa hakuna namna yoyote ya kuweza kufanya pasipo ni kumuokoa tu mwanadamu. Hatutaweza kumuoa mwanadamu mwingine, hatutaweza kuweza kuumba dunia nyingine, bali hapa tunachoweza kufanya ni kwamba tuweze kumkamilisha mwanadamu. Tuweze kumkamilishaje? Hapa hakuna budi nyingine, ni kwa ajili ya kuweza uungu wenyewe ambao ulimuumba mwanadamu uweze kushuka. Na sasa utashuka kwa namna gani? Sasa itakubidi wewe mwenyewe mwana uweze kushuka. Na utashuka kwa namna gani? Uweze kushuka kwa njia kuzaliwa na mwanamke, na hivyo utakuwa mwanadamu, kwa sababu kushuka tu hivi hivi haitawezekana, kwa sababu uungu na utukufu mkubwa haitawezekana. Kwa hiyo Baba anamwambia mwana kwamba utabidi uweze kushuka kwa njia ya kuzaliwa na mwanamke mmoja ambaye ni bikira, ambaye ni Mariamu. Utazaliwa kwake, lakini ni kwa kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo malaika Gabrieli ataweza kushuka, ataenda atamwambia Maria kwamba atapata ujauzito kwa njia ya Roho Mtakatifu, na hivyo utakaa kule kwa njia ya Roho Mtakatifu, utakaa kule katika tumbo la yule Mariamu, na hivyo utaanza kukua, utaanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu hadi mwezi wa tisa, kama mtoto kabisa, kama mwanadamu. Na baada ya hapo utaweza kuzaliwa katika kile kijiji cha Bethlehem, na baada ya hapo utaweza kuanza kuishi maisha ya kawaida. Utaanza kuishi maisha ya kawaida, utaishi, lakini bado utabatizwa na utaanza kazi. Ngoja nikwambie, baba anaenda kumwambia mwana, wakati huo mwana akiwa mnasikitika sana, akiwa anafikiria kwamba huyu mwanadamu ambaye ameingia dhambini, sasa tunachukua jukumu mzito kama uungu kwa ajili ya kuweza kumkomboa. Ngoja nikwambie, baba anaenda kumwambia mwana kwamba baada ya kumeshazaliwa, baada ya kumeshabatizwa, utapitia maisha yote ya mwanadamu ambayo huyu Adamu amekuwa ameyapitia, ambayo kipindi chote imekuwa kiyapitia. Basi utapitia maisha yote hayo, na maisha haya yataambatana mateso makubwa, na maisha haya yataambatana changamoto kubwa. Ngoja nikwambie, na walijua kwamba tu kwa sababu shetani yuko duniani, shetani ataweza kukutesa kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo baba anaenda kumuelezea mwana kwamba maisha haya yatakuwa ya taabu sana, pengine yatakuwa na changamoto, lakini inakustahili uweze kushinda, lakini utashinda. Na baada hapo utaenda pale msalabani, utaweza kuteswa, lakini utaweza kutundikwa pale msalabani, utakufa katika ule msalaba ambao sasa unafahamika kwamba ni kama laana, utatundikwa. Kwa hiyo utakuwa laana kwa ajili ya watu, utakuwa laana mwenyewe kwa ajili ya dhambi zote za wanadamu ambao wameweza kuumbwa kuanza kipindi cha Adamu na ambao hawajazaliwa bado. Zote hizo utazibeba, na itakuwa kila ambaye atakuamini utaweza kukaa katikati yake, utaondoa shina la uovu ambao lipo katikati yake, katika moyo wake, na hivyo utaweka haki yako moyoni mwake, na hivyo huyu mwanadamu ataweza kuishinda dhambi na uokovu utakuwa umeweza kukamilishwa kwa namna hiyo. Na atakavyohesabiwa kuwa hana dhambi, basi ataendelea kutumainia wewe na dhambi haitaonekana kwake. Kwa hiyo nikwambie, baba anamuelezea mwana. Kwa hiyo nikwambie, mwana anasikitika. Lakini sasa anasema kwamba kwa sababu tunampenda huyu mwanadamu, kwa sababu hatuna namna nyingine, basi inatupasa kwamba tanipasa niweza kushuka nijivue utukufu wangu, kama ambavyo Wafilipi 2 na ule mstari wa 5 hadi wa 8 unasema kwamba akajifanya kwamba hana utukufu. Yaani katika lugha ya asili ya Biblia anasema kwamba akajivua utukufu wake. Alipojivua akajifanya kwamba kama ni mtumwa, hivyo akaingia katika tumbo la yule Mariamu, na hivyo akaweza kuzaliwa. Na mwana anasema kwamba basi haina shida, basi nitaweza kunyenyekeza, nitajiondoa utukufu wote kama Mungu, nitaenda kujifanya kama mwanadamu. Kwa hiyo uungu tutachanganyikana na wanadamu, basi huu wote utaweza kushinda uovu. Ngoja nikwambie mpenzi, kwambie mtu wa Mungu, baba anamwambia mwana, mwana anaweza. Mwana akasema kwamba sasa nitabidi nifanye hivyo. Na muona mwana anatoka pale kwa baba, anatoka pale kwa baba, anarudi katika kiti chake. Na anaporudi malaika wanamwangalia, wanaanza kwenda kwake, wanatembea wanaenda kwake. Na walipokuwa wanatembea wanaenda kwake, wakiwa wameongozwa na malaika mkuu Gabrieli. Na wanapoenda pale wanaanza kumuona Yesu. Jemedali wetu vipi? Mbona asikitika? Jemedali wao anaanza kueleza kwamba tumekubaliana na baba, tumekubaliana kwamba itabidi mwanadamu aliyeanguka dhambini, mwanadamu aliyeanguka dhambini, kwamba hatutaweza kuumba mwanadamu mwingine, hatutaweza kuumba dunia nyingine, bali tutakachokifanya ni kwamba tutaenda kumuokoa, na mimi mwenyewe nitashuka, nitaenda nitakufa pale msalabani, na hivyo sheria itakuwa imetimiza matakwa yake. Sheria matakwa yake ni kwamba kifo, kwa hiyo nitakuwa nimeshakufa, kwa matakwa ya sheria itakuwa imeshatimizika. Kwa hivyo mwanadamu ataweza kushinda dhambi, na hivyo hakutakuwa na mauti ya milele. Kwa hiyo nikwambie, malaika hawa wakaanza kusikitika, wakasema kwamba jemedali wetu kweli utaweza kushuka? Wakasema kwamba hebu sasa ngoja tuweze kujitolea, hata sisi wenyewe tukafe, tukaishi pale duniani, tukafe pale msalabani, lakini wewe tukuacha hapo hapo. Ngoja nikwambie, Yesu akamwambia kwamba haiwezekani, ni mpaka tu yule ambaye amemuumba mwenyewe. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mwanzo 1:26 kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akatawale samaki wa baharini. Kwa hiyo ni mfano, ni Mungu tu aliyemfahamu mwanadamu ndiye ambaye angeweza kushuka. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba akaweza kushuka, akaweza kushuka. Na tuliona vizuri namna gani ambavyo utimilifu wa wakati ulivyofika aliweza kushuka. Ngoja nikwambie neno la Bwana katika Ibrania inasema kwamba sisi je, tutapataje kupona ikiwa tutaendelea kuudharau wokovu wa namna hii ambao kwanza unaona Bwana lakini pia ukadhibitika kwetu. Ngoja nikwambie, Bwana amenena wokovu kwa namna nyingi sana. Kwanza Agano la Kale Bwana amenena huu wokovu kwa njia ya imani kwa kupitia Kristo Yesu. Ngoja nikwambie, kuanzia kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 15 Biblia inasema kwamba Mungu akasema kwamba anaweka uadui kati ya mwanamke ambaye ni kanisa, kati ya mwanamke na ule uovu, yani shetani, kwamba mwanamke ataweza kuuponda kichwa, lakini pia shetani atamponda kisigino huyu mwanamke. Kuanzia hapo tunaweza kuona Yesu mwenyewe akitangazwa. Kuanzia kitabu hicho cha Mwanzo 3:15 tunaona magani ambavyo Yesu anaweza kutangazwa. Wokovu kwa njia ya imani, na ni wokovu wa neema. Ngoja nikwambie, huyu Adamu alivyokuwa ametanga mbali na Mungu, alivyokuwa ameasi, ngoja nikwambie, hakuanza kumtafuta Mungu akasema kwamba ngoja tutubu, bali alichokifanya ni kwamba alijificha, akaenda akajiona kwamba yuchi, akajitafutia mavazi mwenyewe. Ngoja nikwambie, akakimbia, hakuja kutubu. Ngoja nikwambie, Mungu akashuka pale katika bustani ya Edeni. Aliposhuka pale akamwambia Adamu, wapi umejificha? Unaona, hadi hapo ni kwamba ni neema ya Mungu tu, hakuna chochote ambacho tukajisifia, ni neema tu. Kwa hiyo kuanzia hapo mbingu zikaanza kutangaza kwamba wokovu ni kwa njia ya imani na kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Na ndio maana utaona, ngoja nikwambie mpendo Mtazamaji, kwamba kuanzia hapo utaona kwamba baada hapo kafara zikatolewa, kwa sababu mwanadamu ameweza kuingia dhambini, ameweza kuvunja sheria, na dai la sheria ni kwamba aweze kufa. Dai la sheria ni kifo. Sasa ukaona kwamba uweze kuanzisha utaratibu maalum, ni utaratibu wa kafara. Na ndio maana utaona kwamba katika Agano la Kale kuna kafara nyingi sana zimetolewa. Kuna kafara, na kafara kwanza ilitolewa kipindi kile ambapo Mungu aliwaambia Habili na Kaini kwamba waweze kumtolea sadaka. Na Habili akaanza kutoa sadaka nzuri, lakini pia Kaini kutoa sadaka nzuri. Kwa hiyo kuanzia hapo kafara tunaanza kuona kwamba inaweza kutendeka. Hii ni kwa sababu ya kwamba dhambi inaweza kuondolewa kwa njia ya kafara peke yake, kwa njia ya damu. Pasipo damu basi hakuna ondoleo la dhambi. Lakini kwa kweli damu ya mnyama haiwezi ikaondoa, haiwezi kuondoa dhambi kabisa, haiwezi kuondoa kabisa. Na ndio maana sasa ilikuwa ni kiwakilishi kwamba Yesu angeshuka, angeweza kuja, angekufa pale msalabani, na damu ya Yesu mwenyewe ingeweza kuondoa dhambi. Na baada hapo ndio utaona kwamba baada hapo Yesu Mungu akamwambia Musa kwamba nao wanitengeneza patakatifu pangu, nipate kukaa katikati yao. Yaani kwamba pale patakatifu angeweza kukaa katikati yao. Na katika mara kukutania kulikuwa na kafara nyingi. Hizi kafara zilikuwa zinatolewa, hakuwa kafara ambayo ilitolewa ambayo ina doa lolote na wala lolote, haikuwepo kabisa. Kuwakilisha kwamba Yesu angekuja ambaye ni mtakatifu, mkamilifu, ambaye hana uovu ndani yake, angeweza kufa pale msalabani. Kwa hiyo katika Agano la Kale lote unaona kwamba ni kupitia damu ndio ambavyo dhambi iliweza kuondolewa. Na sio kwamba damu iliweza kuondolewa kwa, sio kwamba dhambi iliweza kuondolewa kwa damu hiyo, lakini ilikuwa ni kuwakilishi na ilikuwa ni imani. Kwa sababu gani? Yule mdhambi alivyokuwa analeta yule mwana-kondoo, alivyokuwa anamleta, alivyokuwa kabla hajamchinja alikuwa anaweka mikono yake katika kichwa cha yule mwana-kondoo, na kupitia hivyo anaamini kwa imani, anaamini kwamba dhambi imetoka kwake imewekwa katika yule mnyama, na baada hapo kwa anaichukua anaipeleka katika patakatifu. Kwa imani huyu mtenda dhambi au Mwisraeli mtenda dhambi anahesabiwa kwamba hana dhambi, anahesabiwa kwamba hana dhambi kwa imani anahesabiwa. Kwa hiyo hadi hapo tunaona kwamba wokovu ulikuwa ni kwa kupitia imani, kwa njia ya imani kwa Kristo Yesu. Na namna ambavyo hekalu lilijengwa ni kwamba kila kitu katika hekalu kilikuwa kinamwakilisha Yesu mwenyewe. Kila kitu katika hekalu kilikuwa kinamwakilisha Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia hapo na kuendelea, na utaona kwamba wote katika Agano la Kale walihesabiwa haki kwa njia ya imani. Ngoja nikwambie, sio kwa matendo ya sheria. Ndio maana utaona wakati fulani katika Biblia inasema kwamba Ibrahimu akamwamini Mungu naye akamhesabia haki, akamwamini na akamtii, lakini pia na Nuhu. Kwa hiyo wote hao walihesabiwa haki kwa njia ya imani. Na ndio maana katika hichi kitabu cha Ibrania 2 na ule mstari wa 3 anasema kwamba ambao kwanza unaweza kuhubiriwa kwamba na Bwana, lakini ukadhibitia kwetu sisi. Ngoja nikwambie, huo wokovu kwa njia ya imani, huo wokovu wa kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Ngoja nikwambie, Yesu sasa akaweza kuja kama ambavyo ilikuwa imenenwa, kama ambavyo ilikuwa imekubaliana tangia kipindi kile dhambi ilipoingia. Alipokuja akaisha hapa duniani, akaweza kuteseka sana, akaweza kupelekewa changamoto za hapa na pale. Watu wakaanza kumdharau, Wayahudi wakamdharau, Mafarisayo, waandishi wakamdharau hapa na pale. Hawajatambua kwamba huyu ndiye ambaye ni mwokozi wa ulimwengu, ambaye anakuja kufa pale msalabani na anakuja kutukomboa na mauti ya milele. Hawakujua hilo. Kwa hiyo Yesu akaweza kuteseka, akaweza kuteseka. Lakini kipindi hicho ambacho anaendelea miaka mitatu na nusu yote alivyokuwa anafanya kazi hapa duniani, huyu Yesu aliweza kuwahubiria habari njema, aliweza kuwahubiria habari njema. Kwa maana anachohitaji ni kwamba wasitumainie sheria, bali wamwamini yeye. Kwa hiyo wokovu ambaye ulikuwa umehubiriwa kuanzia mwanzo, anakuja kudhibitisha, anawaambia kwamba sasa usemi chochote, hebu niamini mimi, kwa sababu mimi ndio wokovu wenyewe. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba baada hapo Yesu akaendelea na maisha yake, akaenda maisha yake. Na ngoja nikwambie mtu wa Mungu, wakati fulani Yesu anafika wakati anabebeshwa msalaba, unakuwa mzito kwake. Anafika wakati anatundikwa pale msalabani. Wakati fulani Yesu anasema kwamba wasamehe Baba kwa sababu hawajui litendalo.
Hapo pote akihitaji kwamba aweze kutuokoa sisi na mauti ya milele. Hapo pote anahitaji kwamba sheria iweze kufikia mwisho wake. Yaani iweze, hapo anahitaji kwamba sheria iweze kufikia matakwa yake. Kwa hiyo akafa pale msalabani. Na baada ya kufa pale msalabani akasema kwamba imekwisha. Maana yake ni kwamba imekwisha ni kwamba basi waovu wote wameweza kuwekwa huru, mateka wote wa shetani wameweza kuwekwa huru. Basi ni kwamba shetani ameweza kushindwa, amepigwa kichwa, sio kisigino, amepigwa kichwa. Kwa hiyo hana madhara tena na watu wa Mungu. Maana yake ni kwamba mtu wa Mungu yoyote au mwanadamu yoyote atakayemwamini Yesu na kuamini kile ambacho amekifanya pale msalabani, basi huyu mwanadamu ataweza kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Maana yake ni kwamba Yesu mwenyewe atakuja aondoe uadui ambao upo katikati ya moyo wake. Hivyo ataweka haki yake. Na hivyo maana yake ni kwamba kupitia Roho Mtakatifu basi mwanadamu ataweza kuishinda dhambi. Mwanadamu huyu ataweza kuishi maisha matakatifu ni kwa kupitia tu imani na kumkabidhi Yesu maisha yake. Lakini ngoja nikwambie, wakati fulani imefika wakati fulani wanadamu wote tumeshindwa kuelewa wokovu huu. Ndio maana Bwana kuja anatuambia katika kitabu hiki cha Waebrania kwamba je, tutapataje kupona tusipojali wokovu wa namna hii? Tutapataje kupona ambao sasa wokovu umekuja umedhibitika kwa mwana, ambao umekuwa ni maumivu makubwa sana hadi kushuka hapa duniani, imekuwa ni maumivu makubwa sana. Je, kama tukiukataa wokovu huu ni kwa imani tu, yani wokovu ni kama ni zawadi, hatugharamiki chochote. Mwana wa Mungu ameshuka mwenyewe, amekuja hapa duniani, hajagharamika chochote, hatujagharamika chochote. Mwana wa Mungu amegharamika vitu vyote, akajivua utukufu, akaja akafa. Yeye anachohitaji kwamba tuweze kumwamini na aweze kutuhesabia haki, lakini bado tumeshindwa kuamini. Paulo anaenda kusema kwamba, akasema kwamba ambao umedhibitika kwetu. Maana yake ni kwamba kuna mitume ambao bado walidhihirisha ule wokovu, walimwamini Yesu wakahesabiwa haki, na hivyo hao mitume wakaenda kutangaza habari njema za wokovu, wakatangaza sehemu hapa na pale, wakaenda kule Yerusalemu, Samaria, Uyahudi na mwisho wa nchi. Kwa hiyo kama kitu kwamba wale Wayahudi walikuwa wanashuhudia huu wokovu, lakini hata kama ni hivyo bado walikuwa hawajaamini. Paulo anawaambia kwamba je, watawezaje kupona? Watawezaje kupona? Anasema ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu kwa wale waliosikia. Kwa wokovu ulikuwa umeshathibitika kwao. Watu wote walikuwa wameshuhudia wokovu. Na Yesu alikuwa pale msalabani, wameweza kushuhudia wokovu, lakini bado wakaona kataa. Paulo anauliza, je, kuna kupona hapo? Hakuna kupona. Ngoja nikwambie ndugu mtazamaji, ambaye umekuwa ukinifuatia katika somo hili zuri sana, kama tutapataje kupona, ambapo nimejaribu kuelezea vizuri wokovu tuliopata wokovu kwa njia gharama kubwa sana. Kwa hiyo nikwambie leo hii kitabu cha Ibrania mstari wa sura ya 2 mstari wa 3 upo kwetu. Tunaulizwa tutapataje kupona kama tusipojali wokovu huu ambao umetumia gharama kubwa sana hata kumgharimu Yesu kushuka hapa duniani, naye akaja akafa pale msalabani. Imemgharimu kiasi kubwa sana, lakini sisi tunahitaji tu kuamini tu, lakini bado tumekataa wokovu wa namna hii. Ndugu mtazamaji, nakualika kwamba wapi umeteseka kwa namna mbalimbali sana, wakati fulani umekata tamaa, umechoka. Kwa nikwambie Yesu yupo, ambaye yuko, damu yake ni damu yenye haki, damu inatakasa. Kwa nikwambie hakuna chochote ambacho kinaweza kuondoa makosa yako isipokuwa dhambi, isipokuwa damu ya Yesu. Na ngoja nikwambie damu ya Yesu ndio ambayo yenye utakaso mkubwa sana, ndio ambayo yenye utakaso wa hali ya juu. Ngoja nikwambie sheria yenyewe matakwa yake ni kwamba mtu aweze kufa. Na ngoja nikwambie huwezi ukatii sheria ya Mungu yote au torati ya Mungu yote pasipo damu ya Yesu, kwa sababu torati inahitaji kwamba uweze kuitii torati yote. Ngoja nikwambie huwezi ukatii na huwezi ukaweza pasipo damu ya Yesu. Na ndio maana Yesu alikufa pale msalabani. Maana yake ni kwamba kupitia yeye, yani uungu kujumuisha ubinadamu, basi unaweza kuishinda. Unaweza kuishinda dhambi. Na ndio maana tunaalikwa sasa, tunaalikwa wakati huu kwamba kupitia damu ya Yesu, ndugu mtazamaji, ni kwamba tujali wokovu ambao tumeweza kuletewa na Yesu Kristo mwenyewe. Na hapo ndipo ambapo kuna uzima wetu, kwa sababu sheria inahitaji kwamba tuweze kuitii yote, Lakini kwa kweli kupitia nguvu zetu hatuwezi tukaitii yote. Ni kwa kupitia damu ya Yesu pale msalabani, hapo ndipo tuwezi tukaitii. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo hatupo chini ya sheria, hatupo chini ya laana. Maana yake kwamba sheria imeweza kufika hitimisho lake. Sheria inahitaji kifo, tayari kifo pale msalabani. Sheria inahitaji kwamba uweze kuitii yote. Kwa kupitia Yesu unaweza kuitii yote. Kwa hiyo nakaribisha kwamba ndugu mtazamaji, kwamba hebu uweze kuwa mmoja wetu, kwamba uweze kupokea uokovu ambao ni wokovu wa kuhesabiwa haki kwa njia ya imani peke yake. Basi nikukaribishe tuweze kupata ombi. Baba yetu wa milele, mtakatifu wa takatifu, unayeketi mahali pa juu mbinguni, jina lako lipate kutukuzwa. Wakati huu ni mwingine ambao tunatukuza jina lako kwa sababu tumeweza kupata somo zuri kwamba kama tukiudharau wokovu basi tuna shida ndani yetu, na hata hapo baadaye tutaweza kuangamizwa. Lakini Baba umetuletea wokovu mzuri sana wa kuokolewa kwa njia ya imani, wa kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Siku ya leo tunatamani kwamba hebu tukurejee wewe ambaye una wokovu wenyewe, wokovu wa pekee. Tuomba tukiamini katika jina la Yesu, amina.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.